Nilikuwa na mimba ya miezi 7, nikajifungulia nyumbani, ndio nikaja hapa hospitalini wakanihudumia mpaka sasa. Anaendelea vizuri, ila hanyonyi mwenyewe, namkamulia. Asanteni serikali, hospitali kwa huduma hii kuwasaidia watoto waliozaliwa chini ya umri wa miezi 7.
Nashukuru kwa huduma tunazopata katika hospitali yetu hii ya serikali. Huduma zipo vizuri, watoto wanahudumiwa vizuri kwa kweli. Tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu kwa huduma nzuri ambazo zinazoendelea katika hospitali yetu. Huduma ya uzazi ipo vizuri kwa kweli. Mimi huyu mtoto wangu ni watatu kujifungua katika hospitali. Mazingira yamezidi kuwa mazuri, majengo yamezidi kuongezeka, kwa huduma zimezidi kuwa bora zaidi.
Tunamshukuru Mungu, huduma zinatolewa vizuri, watoto wanahudumiwa, wanawajali, muda wote wanakuwa wanakagua. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa huduma zake zinazotolewa katika serikali hii. Tunashukuru watoto wetu wanahudumiwa vizuri, huduma za uzazi tunazipata vizuri kwenye hospitali za serikali.
Foleni kubwa Muhimbili, ama sio foleni tu, kumchelewesha mtoto kuanza kumpa transfer mpaka Muhimbili ambaye tayari ana changamoto za upungufu baada ya kuzaliwa hajakomaa, sisi tumefanikiwa kufanya hapa wenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kwamba kupunguza vifo vitokanavyo na watoto wachanga ama watoto ambao hawajakomaa. Hapo hapo Mheshimiwa Rais ametusaidia kutuongezea bajeti ya dawa. Sasa hivi kila mwezi tunapokea bajeti ya milioni 25. Ndio maana ukiingia hapo store ya dawa unakuta hospitali ya wilaya ina dawa, ina store mbili kubwa ambapo hatuwezi kukosa dawa.
Ilikuwa changamoto ni hiyo kwamba akishajifungua ukimfanyia packing vizuri, kumsafirisha, kuna hewa za njiani na nini, anafika Muhimbili survival rate yakuwa ni ndogo kwa sababu na huyo premature yake, basi baridi ya ambulance kwenda mpaka kule pamoja kwa tumemcover nini, lakini bado anapata changamoto. Kwa hiyo wanakufa mara kwa mara watoto wenye hali kama hiyo.
Toka tumeanza Septemba mwaka jana mpaka sasa tumeshapokea idadi ya watoto 20, na kati ya watoto 20 kuna wengine kwa ni premature wa wenye kilo moja, kilo moja na nusu, lakini tumeshapokea watoto wawili wenye gramu 800 ambao ni wako chini ya kilo moja. Tunaita extremely premature. Kwa ujumla tuna watoto 22 mpaka sasa ambao tumeshapokea toka tumeanza. Tuna artificial surfactant ambayo watoto chini ya wiki 32 tukiwapata hapa tunawawekea. Ni dawa ambayo ina dozi mbili, tunamwekea mtoto, kwa hiyo tunamuongeza surfactant kwenye mapafu yake ambayo hangeipata kama angekuwa amekomaa, lakini kwa sababu amezaliwa kabla ya kukomaa, sisi tunamwekea artificial surfactant sasa, na hiyo inamsaidia kupumua vizuri, na hiyo ndio imetusaidia sisi kutopoteza watoto wengi.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.